Karibuni kwenye ofisi yangu ya kamanda wa polisi kanda maalum ya polisi Dar es Salaam. Nimewaita ili niweze kutoa taarifa kwa umma juu ya tukio ambalo limetokea na ambalo limekuwa na hisia na mitazamo mbalimbali kuhusiana na picha ambazo zimeonekana kwenye mtandao, zimepostiwa, lakini zikiashiria kwamba kuna mtu anayefanya tendo la ngono. Na katika hilo picha ambazo zinaonekana wanamtaja Askofu Gwajima kwamba yeye ndiye anayeonekana kwenye picha pamoja na mwanamke ambaye amefichwa uso wake. Jeshi la polisi baada ya kupata taarifa hiyo, jana kulikuwa na maneno kwamba pengine angeweza kuitwa ili aweze kufika kushirikiana na jeshi la polisi ili kuliweka hili bayana juu ya hili ambalo sasa linaonekana kwenye mtandao. Lakini jeshi la polisi kanda maalum baada ya kupata hili, kazi yetu sisi ni kufanya uchunguzi. Uchunguzi wa picha zenyewe, kwa sababu yapo maswali mengi ambayo yanaachwa na picha zile na ambayo siwezi kuyazungumzia sasa. Ninachoweza kusema ni kwamba Gwajima katika hili si mtuhumiwa. Gwajima katika hili Baba Askofu ni mwathirika wa tukio, ameathirika na tukio hili ambalo katika hali ya kawaida mtu yoyote asingetegemea kwamba hilo lifanyike, kwa heshima alionayo kwenye jamii, kwa kazi anayofanya ya uinjilisti. Hatukutegemea hili lifanyike. Hili linaweza likafanywa na mtu yoyote kwa nia na madhumuni ya kumshambulia, lakini kumharibia heshima yake mbele ya waumini, lakini mbele ya jamii ya Watanzania. Na ninachokisema ni kwamba kuanzia jana yenyewe tumeanza uchunguzi. Baba Askofu atulie, na watu wote ambao wanajaribu kushabikia kwa namna moja au nyingine wanaweza wakawa na sababu za kufanya hivyo, lakini waliachie jeshi la polisi ili tuweze kufanya kazi yetu. Na kwa bahati nzuri hili sasa limeshaanza kufanyiwa kazi kwenye maabara ya makao makuu ya jeshi ambayo yako kwa Afande DCI, mkurugenzi wa upelelezi wa makosa ya jinai. Na kwa sababu hiyo nilitaka tu, kwa sababu limefanyika kwangu mimi pamoja na kwamba linapelelezwa sasa na makao makuu, watu wasiingilie kuwa na majibu, waliache hili lifanyiwe uchunguzi, na uchunguzi huo ndio utatuelekeza kumjua ni nani aliyelianzisha hili, lakini ni nani alikuwa mtu wa kwanza kuiposti hiyo, alikuwa na malengo gani ya kufanya hivyo. Ni matokeo ya uchunguzi yataliweka wazi hilo. Niwaombe Watanzania wote wanaoishi Dar es Salaam wawe watulivu, waumini wanaoendelea kusali pamoja na Baba Askofu katika kanisa lake watulie, na Baba Askofu mwenyewe atulie, ili wapishe uchunguzi wa jeshi la polisi. Yeyote atakayebainika, bila kujali hadhi yake, bila kujali nafasi yake kwenye jamii, atachukuliwa hatua kwa makosa haya ambayo atakuwa amefanya, na ni makosa ambayo yanazungumziwa na kuelekezwa na sheria inayohusu makosa ya mtandao. Niishie hapa kwa kusema tu kwamba utulivu unatakiwa ili jeshi la polisi likamilishe kazi yake. Asanteni sana kwa kunisikiliza.